Na watumishi wa umma wanaostaafu watapokea pensheni ndani ya siku 90 baada ya kuacha kazi. Hii ni kulingana na mpango wa idara ya pensheni katika Wizara ya Hazina na Mipango katika juhudi za kuharakisha mchakato wa pensheni. Tayari idara hiyo imepeleka maafisa wake katika tume ya utumishi wa walimu na jumba la uangalizi ili kusaidia kushughulikia swala hilo ya walimu na maafisa wa polisi wanaostaafu, na hiyo inatarajiwa kuigwa katika makao makuu ya wizara zote. Maafisa wakuu wa pensheni Douglas Asanyo na Anna Kitole wakati huo walikanusha madai kwamba kulikuwa na mashirika katika idara ya pensheni, wakisema kuwa watumishi wengi wa umma wanaostaafu waliangukia mikononi mwa walaghai.
Kuna reforms ambayo ofisi imefanya kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata malipo yao kwa wakati unaofaa. Tunapoongea saa hii, kunao maofisa wa pension ambao wametumwa katika ofisi ya Teachers Service Commission. So hakuna ile shida tena ya kuchukua file kubebwa kupelekwa Treasury ili kwamba ziweze kuanza kutengenezwa matayarisho ya kulipa pension, ila inafanywa hapo hapo. System yetu pia imewekwa hapo Teachers Service Commission. So wafanyakazi wetu wanafanya kazi kuanzia hapo kutayarisha hizo claim ili kwamba zikiletwa katika Treasury ni kuendelea tu na kulipa. So tunao hiyo group iko hapo Teacher Service Commission. Kuna wafanyakazi wetu wengine wamepelekwa Jubilance House ambao ni National Police, na tunayo mipango zaidi ya kupeleka maofisa wetu katika ni makao makuu ya ofisi ili kwamba tuweze kusaidia wateja wetu kuweza kulipwa mapema malipo yao ya uzeeni.